Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia chaneli hii Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa masomo mazuri ambayo Bwana ametupa yanayohusu nyakati za mwisho ili kumwandalia Bwana kanisa safi lisilo na doa, hila wala mawaa ya aina yoyote. Si sana, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi ni kuombe usubscribe channel yetu na uifanye channel yako ya kawaida ya siku zote ambayo utajifunza habari njema za ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linahubiriwa mahali hapa bila kuchakachuliwa, bila kuangalia mapokeo. Jumbe wa siku za mwisho kabisa. Kwa hiyo siri nyingi, ikiwa unapenda kujua mambo mengi yamkini yanaendelea hata sasa haujui maana zake, basi kupitia chaneli hii unaweza ukajifunza na ukafahamu maana ya mambo mengi ambayo yanaendelea sasa katika ulimwengu wetu wa kawaida. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, na leo Bwana ametupa ujumbe mzuri, mfupi na mzuri ambao unajibu swali, kwa nini kitendo cha mwanamke kuvaa suruali tu hata kama ni ya suti ni kuwa uchi? Kwa nini mwanamke akivaa tu suruali hata kama hajawahi kufanya zinaa, hata kama suruali ni ya heshima, wenyewe wanasema suruali ni bwanga, si ni nini, Biblia mbele za Mungu yuko uchi? Sio mbele za Mungu tu, hata mbele za wanadamu, hata mbele za vichaa. Ukikutana na kichaa ambayo au msukule ambaye ana uwezo kidogo wa kutambua, kwa wale ambao wamevaa suruali anawaona wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu adui hawafumbi kwa watu ambao wanajua hawawezi kueleza, hata wakieleza hawawezi kuaminika, kama walivyo watoto wadogo. Watoto wadogo huwa wanaona mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho, hata mapepo huwa hawajifichi kwao, kwa sababu wanajua mtoto hawezi kusimulia. Lakini akifika umri fulani, miaka mitatu mingapi, kana uwezo wa kukumbuka ndoto, kana uwezo wa kusimulia kanachokiona, mapepo wanajificha. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo nimkaribishe Roho Mtakatifu ili yeye aweze kutukumbusha na kutuwezesha kuelewa hiki ambacho tunaenda kujifunza siku hii ya leo. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru, sante kwa ajili ya uzima ulionipa mimi na mtazamaji na msikilizaji ambaye ni mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia chaneli hii. Baba, tuko tena kwa ajili ya kujifunza ujumbe huu ambao Bwana umenipa. Sante kwa sababu Bwana umenifundisha, ninajua sasa upo ili kunipa lugha ambayo kila mmoja ataenda kunielewa, awe ni msomi au mwenye elimu ya chini, awe ni mtajiri au maskini. Roho Mtakatifu kaniongoze sasa nikapate kuwafaa wote. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninajikabidhi kwako. Amen. Nikukaribisha sana. Kwa nini au niseme hivi, mwanamke ukivaa suruali, hata kama ni suruali yenyewe mnaita suruali za heshima, suruali sio za wanawake kwa sababu zipu zake zimekaa kinyume na zile za wanaume, mbele za Mungu uko uchi. Na ni kweli uko uchi, na ni dhahiri uko uchi. Katika video zilizotangulia niliwahi kutoa ushuhuda siku moja tukiwa ibadani, katika jengo tunalotumia kuabudu, pia upande wa pili kuna wapangaji ambao wanaishi. Sasa mmoja kati ya wapangaji alijiwa na ndugu yake ambaye alirukwa akili, kwa lugha rahisi tunasema ni kichaa. Sasa yule kichaa alipokonya chumbani aliko na ndugu yake, akaingia moja kwa moja katika chumba ambacho tulikuwa tunatumia kwa ajili ya ibada. Alipofika akaenda, akawa anazungumza maneno mengi sana, lakini akaenda nyuma kana kwamba nyuma viti vya nyuma kana kwamba akae. Sasa yule ndugu yake alivyoona hivyo, akaona huyu mtu asije akaleta fujo ibadani, akaona ni vema aingie amchukue ili amrudishe kule ndani. Nafikiri walikuwa wana mpango kumpeleka hospitali labda achomwe sindano kwa ajili ya urahisi wa kuweza kumtuliza. Sasa wakati anaingia, alivyoingia tu yule dada yake alikuwa amevaa kisuruali. Ni aibu hata kama ni dada yako au ni mama yako, labda wewe ni mwanafunzi uko shule alafu akakutembelea katika hali ile, utaweza kumkana kwa sababu ni mama, lakini kwa kweli atakuingiza katika wakati mgumu sana. Basi yule dada akaanza kuniambia, mchungaji, mchungaji, mwambie huyo mtu asiingie humu, yuko uchi.
Anaharibu nani kanisa, ana najisi, yuko uchi. Sasa yule dada akawa tu anapita haraka aende akamshikie mkono amtoe nje. Alipomkaribia akakimbia yule dada akajitenga mbali kidogo. Mwambia mimi usinishike. Naomba mwambie asinishike. Mimi sishikwi na watu walio uchi. Sishikwi na watu walio uchi. Mwambie akavae kwanza. Kwanza hawezi kuingia humu, yuko uchi. Yuko uchi kabisa huyo mchungaji, yuko uchi. Japo kwa macho ya nyama yule dada alikuwa amevaa suruali. Sasa ni jambo ambalo wengi hatufahamu, lakini ni ukweli kwamba mwanamke akivaa suruali mbele za Mungu hajavaa, yuko uchi na ni machukizo mbele za Mungu. Naomba niongee na wewe mwanamke, pengine ni msomi au haujasoma, uko vijijini, uko mjini, umejiajiri, umeajiliwa, si unafanya kazi benki, si unajifanya unafanya kazi airport, haijalishi wewe si ni nani, haijalishi. Mungu bahati nzuri, pengine tayari katika kuishi kwako umeshashuhudia watu wa kada zote wanakufa na wanazikwa ardhini. Kwa hiyo kushuhudia hivyo maana yake ni nini? Unatakiwa na wewe unapohudhuria maziko ujue ya kwamba iko siku utalala. Uwe unafanya kazi benki, uwe wewe ndio kazi yako ni kutengeneza pesa, iwe wewe una heshima, watu wanakupigia saluti, watu wanakuabudu kimakosa, vyovyote vile dunia inakuheshimu sana. Wewe ni msomi. Wanapokutana wanavyuoni, wewe ndio, yani bila wewe hakuna kinachoendelea. Lakini hizo zote ni heshima unapewa kama wanadamu na wanadamu wenzako. Iko siku utalala, iko siku utaitwa mbele ya mabosi. Kama unaitwa bosi, basi uko bosi wa mabosi. Kama wewe ni hakimu, basi uko hakimu wa mahakimu. Hiyo siku utakutana naye. Unafanya kazi benki, fanya kazi benki kwa faida yako. Kufanya kazi benki hakukupi kibali cha kuwa uchi. Tembea kabisa nguo juu ya magoti, suruali, maumbile ni mabaya, eti kisa nina hela. La hasha, pesa zako. Alikuwa tajiri, alizikwa na watu 6, hajaondoka na senti hata shilingi. Halafu ni ndani ya siku mbili tu haupo. Ndio maana Ibrania anasema mwili wetu ni kama majani na fahari yake ni kama maua. Leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo usije mwanadamu ukajisahau ukajivunia mwili. Wengine wanapiga wanajiselfie, anasema huu mwili wangu, anausifia mwili, unausifia mwili mwanadamu. Umechelewa. Umechelewa sana. Sio wakati wake, ni wakati wa kutengeneza. Tuko nje ya wakati. Ingalikuwa ni Mungu tu angalifunga tayari muda wa rehema, lakini ni kwa sababu Mungu anasema katika Ezekieli 18, anasema sifurahi kifo cha mtu mwovu, heri mtu mwovu na agaili nipate kumsamehe ili apate kuishi. Ndio maana ametupa muda wa nyongeza tutengeneze mambo yetu. Kwa hiyo ole wako wewe unayefanya ufuska kwa sababu eti unafanya kazi benki, unatembea uchi, unayevaa suruali, unayevaa vimini, uko uchi. Aibu yako iko juu yako, na iko siku moja Biblia inasema nitakuleta mbele na wote waliokutazama na kulala nao, nawe watatazama tupu zako. Kwa hiyo ni kusihi sana, uwe umesoma uwe haujasoma, elewa wazi kwamba mwanamke kuvaa suruali ni kuwa uchi kabisa mbele za Mungu. Na wengine siku hizi wanavaa hivi naita vinjunga, anatembea mtaani anavaa tight, wanatembea mtaani, wanawake wanalalamika, oh tunadhalilishwa, lakini wanajidhalilisha wao wenyewe, wanatembea uchi kabisa mtaani. Kwa naomba nikusihi sana, na tulitoa mifano mingi tukasema kama hujawahi kabisa mwanamke kuvaa suruali, hujawahi kabisa, basi fanya majaribio, azima suruali ya mwenzako ile mnaita zaminato, jaribu kuvaa, halafu usifunge hata kanga, halafu tembea umbali fulani kutoka ndani mwako, utashuhudiwa ndani mwako kabisa kwamba uko uchi. Na hiyo ni kwa sababu ya mara ya kwanza. Mara ya kwanza unapofanya dhambi, Roho Mtakatifu anaonya pamoja na roho zako na kushuhudia ya kwamba hii ni dhambi. Ndio maana unaonja hatia. Lakini ukirudia hiyo dhambi, ukirudia mara nyingi, dhamiri inakufa na Roho Mtakatifu akushuhudii tena, kama Ayubu 33 kuanzia 14. Anayeonywa mara nyingi akishupaza shingo haponi, hapati dawa. Mithali 29 mstari wake wa kwanza. Kwa nini unapata hicho kitu? Kwa sababu ni mara ya kwanza. Lakini kama umeshakwisha kuvaa sana, na sasa hivi tumesema wazazi wengi wanakosea, wanawavesha watoto wa kike suruali toka wakiwa wadogo. Haijalishi tuna matukio sasa hivi ya ubakaji, tuna matukio sio ya baridi, tuna joto sio na nini, lakini visiwe visingizio kwenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ni katiba isiyobadilishwa na sisi wanadamu. Mungu alijua kutakuwa na joto, alijua kutakuwa na baridi, alijua.
Lakini akaweka mipaka, na neno lake ndilo litakalosimama milele, ndio litakalosimama siku ya hukumu. Hautajitetea kwamba kwetu kulikuwa na baridi. Kwa hiyo fanya hilo jaribio, mwanamke, wewe dada, popote ulipo, kama haujawahi kabisa kuvaa suruali, utaona huo, utashuhudia na utajiona uko wazi, haujavaa. Na ikikutokea hivyo basi nikusihi sana, njoo kwenye comments zetu, na hata kama una ushuhuda kamili basi tuwasiliane kupitia comments popote ulipo, tupate kujenga. Wakati tunaendelea sisi kuleta ujumbe kwa njia ya mafundisho ya Biblia, basi wewe tusaidie kulijenga kanisa la Kristo kupitia ushuhuda, sio stori za kutunga, bali uwe ushuhuda halisi wa maisha yako. Lakini pia tunayo mifano mingine. Katika mifano mingine tunasema hivi, leo hii ukienda katika nchi, kwa mfano ukienda Zanzibar, mwanamke akienda Zanzibar, hata kama akavaa vizuri lakini asifunike kichwa, wale watu wa Zanzibar watasema hey, huyo Mswahili katujia, mtu wa bara katujia uchi ya he, huyu katujia uchi ya he, asema kaja uchi. Ndivyo wanavyomaanisha. Lakini wazungu ndio wanaoongoza kwa kutembea uchi. Lakini angalia wale walivyo wajinga, vimaziwa vyao, mmoja akaniambia sio vile vinipu ni vyeusi, kwa hiyo wanajisikia aibu, kwa hiyo wanavificha sana kuliko hata uke. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na wenyewe kuvaa kwao ni kuficha vile vinani ambavyo wanafikiri eti kwa sababu ni ule weusi unafanana na nani, basi wao wanafikiri ni aibu, ni ujinga wao. Ndio tafsiri yao kuvaa. Lakini Wayahudi ilikuwa kunawa mikono, tulisema ni kunawa kutoka kwenye mwanzo wa vidole vyako mpaka karibia na umbali wa futi nzima mpaka kufika kipingili ambacho kinakutana nani na bega. Ndio maana ya kunawa kwa Myahudi. Kwa hata wanafunzi wa Yesu waliponawa tu kama sisi Waswahili tunavyonawa kuishia kwenye viganja, walimwambia Yesu, waonye wanafunzi wako kwa nini wanakula bila kunawa. Ndivyo ilivyokuwa tafsiri ya kunawa kwa Myahudi. Kwa hiyo ukinawa mwisho humu wewe sawasawa na haujanawa kabisa. Lakini pia ilikuwa ni desturi ya wafalme. Mfalme haikutakiwa watu waone uwayo wake au uwazi wa mguu wake kwa ili eneo ambalo linafunikwa na soksi. Sasa Daudi aliposifu baada ya sanduku la agano kurudishwa kutoka lilikotekwa, alishangilia, hakujali ile kanuni, kiasi kwamba hata kanzu yake ikavuka hii eneo ambalo linafunikwa na soksi likaonekana, na dada wa kazi akaona, akasema imekuwaje leo mfalme amecheza kama baladhuri. Maana alicheza hata nguo zake zimefanyaje? Zimemvuka. Yani ndio ukikutana na waanzishaji wa injilisi wale wakina Sangwini, anasema sifu kama utasifu leo, cheza. Daudi mwenyewe alicheza mpaka nguo zilianguka. Nguo zilianguka kwa logic ipi? Piga hesabu kama amevaa kanzu na ndani amevalia suruali kama hivyo desturi za wafalme au makuhani, au ilivyo leo mwanaume amevalia amefunga mkanda kiunoni, achezeje hata labda mkanda ukatike? Ndivyo ilivyo, lakini ilikuwa ni eneo fulani liliachiwa wazi, kwa hiyo ikaonekana, kwa sababu haitakiwi ile eneo kuonekana. Ni kama vile mwalimu wa shule fulani ameheshimika sana, alafu avae bukta tu anaenda uwanjani. Hey, wanafunzi siku sio wataenda kushangilia mpira, wanaenda kucheka tu. Angalia mbuni kaingia uwanjani, angalia vigimbi. Yaani ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuhifadhi maadili ilikuwa hatakiwi kuonesha hivyo vitu. Kwa hiyo hali kadhalika, hata ukienda kwenye makabila mengine wana vyakula vyao vya asili. Ukienda kabila fulani wao bila mtoli hawajala kwa kweli. Ukienda wengine bila kisusio mwaka yani hapo hapana. Ukienda wengine kabila jingine ni ugali. Labda kwa mfano ukienda kanda ya kusini, hasa Wangoni, watu wa Ruvuma sio wanapenda sana ugali. Kwa hata kama utapika wali basi na kaugali kidogo kawepo. Akila ugali anaona safi. Ukienda Mbinga kule watu wa Matengo wenyewe wanasema muda kidogo walikuwa wao kama ni sherehe basi wanapenda sana maharage. Yani pika ugali kwa maharage. Tena maharage usiaunge sana, yawe tu makavu. Walio wanapenda. Kwa hiyo hata kama umeandaa sherehe yako alafu ukachinja su ng'ombe wako wanne, watu hata kama wataondoka wataenda nyumbani na nyama, lakini wataenda kule wataka kwenda watasema ile sherehe ni ya kimaskini, kimaskini, yani hatujala. Sio kama hawajala, wamekula, ila wao kula kwa maana yao kula kwao ni ugali kwa maharage.
Hali kadhalika kwa Mngoni na hivyo hivyo, ugali ndio ana chakula chake cha yani akila. Nilikuwa na kakaangu mmoja na vijana wake sasa ni wakubwa, anaweza akakutana na hii video. Sasa siku moja mama yao alikuwa ameandaa tu wakati wa masika maboga, viazi, vyakula hivi vya kawaida tu, amewaandalia jioni na chai, wamekula wakaenda kulala. Lakini asubuhi wakajihimu wakaenda kwa dada yetu ambayo ni shangazi yao, tu dada Pendo huyo, wakaenda asema wanaenda kupeleka kesi. Anasema dada, mmeamkaje? Salama. Ah, dada tuna njaa. Nini? Jana hatukula. Wanasema hawakula. Kwa nini? Ah, mama mwenyewe alipika maboga tu na viazi na karanga sio na chai. Hey, alicheka sana dada kwa sababu yeye kidogo aliishi mjini, kwa hiyo alishazoea ile maisha. Kula sio lazima tumbo linani hadi unashindwa kupumua. Ila hawa waliozoea walipeleka kama kesi ya msingi kwa shangazi yao kwamba ikiwezekana amsaidie labda kumkemea mama yao asirudie tena kwa mchezo kakuwalaza bila kula, japo wamekula hadi wameacha. Sasa walipokutana mtu na wifi yake, akasema bwana, imekuwaje? Akasema basi ni ungoni, kwa sababu watoto jana tumepika wamekula mpaka wamesaza. Na aliporudi akasema ndio, ametulisha viazi tu na karanga na miogo na kwa chai na nini. Wao kula kwao maana yake ni ugali. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Sasa basi, Biblia imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo akivaa, labda awe mwanaume ndio amevaa, akivaa suruali kwa kuwa inampasa mwanaume, mbele za Mungu huyo hajavaa. Hata mzazi anapomwambia mtoto wake, amemwonya mara ya kwanza, mara ya pili, anasema wewe huna masikio wewe, au wewe husikii, haimaanishi kwamba ni kiziwi. Ana masikio, anasikia, lakini anamaanisha kwamba sio mtii wa kile anachoambiwa, kile anachokisikia. Kwa hiyo mbele za Mungu kiroho akikwambia fanya hivi, wewe ukifanya vingine, maana yake hujafanya kile alichokuambia. Kwa hiyo mwanamume, mwanamke ukivaa suruali mahali popote, elewa ya kwamba haujavaa, uko tupu mbele za Mungu. Na kitendo hicho tu, hata kama hujawahi kufanya, wewe ni Mariamu, hujawahi kwenda na mwanamume kitandani, tayari wewe ni mzinzi. Kwa nini ni mzinzi? Niendelea kusikiliza somo letu, na kama huja subscribe usikose kusubscribe. Part 1 na part 2 tutamaliza ujumbe wetu ambao tunasema kwa nini mwanamke kitendo tu cha kuvaa suruali tayari anakuwa kahaba hata kama hakumpeleka mwanaume kitandani. Ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu uko uchi, wanaume wanaona utupu wako, na jinsi shetani alivyoingiza tamaa ya dhambi kupitia macho, wanaume wanavutiwa na maumbile ya mwanamke kuwa wazi, hata mgongo, hata miguu tu, hata kuona nguo ya ndani. Mwingine akipita tu mahali mwanamke ameanika nguo zake za ndani, uliza wanaume, ambia sikubali. Au ikatokea amefika kwenye vyuo, kwenye hizi huduma na nini, au hata kwenye taasisi au majumbani, halafu kwa bahati mbaya akamkuta mwanamke. Siku hizi wengi ni wajinga, wanachuchumaa tu pembeni, anachuchumaa amechojoa nguo zake, anakuja anasema kwa sababu nimeshaona sikubali kumwacha. Ndivyo hivyo ilivyo wanaume wengi sana. Mwingine akiona tu mwanamke amevaa nguo za utupu anapita, hata kama walikuwa wanacheza karata anaweza akaacha. Mwingine alikuwa anachekesha anasema kwa hali hii naenda kuuza shamba. Sio kwamba ni utani, wengine ni ndio maisha yao. Siku moja nilikuwa na fundi wangu mmoja ananisaidia kujenga mahali fulani. Alipita mabinti fulani wanaenda wanajichojoa wamevaa nguo za nusu uchi. Yule fundi alikuwa ni wa Sumbawanga, akaniambia bosi, nipe hela haraka, swala hawa siwezi nikawaacha. Sisi kwetu Sumbawanga haiwezekani mabinti wakajirahisisha namna hii. Kwanza haiwezekani wewe ukagusa binti ya mtu kirahisi rahisi. Kwa hiyo huku nawapata, acha hiyo hela hiyo hiyo hapa nilipofikia kazi inatosha, nikaitumie kwanza. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanamume akiona maumbile ya mwanamke kuwa wazi, sehemu ya mwili ya mwanamke kuwa wazi, yule kama hana hofu ya Mungu, hana neema ya wokovu, wengi wanakufa kiroho. Kwa hiyo mwanamume unapovaa suruali mwanamke, haijalishi ni ya suti, haijalishi za minato, haijalishi za zinaa, uko uchi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, kama walivyo watoto wanavyopenda katuni. Mtoto mdogo sana, lakini ukimpa simu unaona anaenda kwenye katuni. Ni roho inamuunganisha moja kwa moja kwenye mapepo enzie.
Kwa anaenda kule anafanya ya kufanya. Ndivyo ilivyo hii roho ya uzinzi, inafuata. Na kama hana kinachomzuia anasimama, kama yule fundi anaacha kazi anafuata kwenda kuzini na huyu mwanamke kokote atakakoishia atamfuata. Ndio maana hata kwa wale wa kwenye mabaa wengi wanaweka wanawake ambao wanatembea nusu uchi, wengine wako uchi kabisa, na wanaume wanakusanyika kwenye miji, wanaenda wanaambiana leo baa wapi, leo swala wanapatikana sehemu fulani. Wanapenda walio uchi, wanavutiwa. Kwa kweli ni dhambi. Kama mtu hana neema ya wokovu, dhambi inavuta dhambi nyingine. Kwa hiyo wanavutiwa na vile vitu, wanakwenda wanawake zao, lakini ile kwa kuwa ni roho ya ukahaba inawavuta kokote waliko. Ni kama vile roho za majini jinsi zilivyo. Nilikuwa sehemu fulani nikakuta watu wanacheza ngoma, nikauliza nini, wanasema hizi ni ngoma za majini. Sasa nilikuwa nashangaa watu wanatoka kila pande, wanasema nini? Wanasema yani hizi ngoma za majini zikipigwa, mtu yote aliye na majini kokote aliko, hata kama yuko shambani, yakipata tu network, anaacha anachokifanya, lazima akimbie aende kwenye ngoma. Kama walivyo ndugu zetu Wazaramo. Nasema hata kama atabeba mtoto mchanga mgongoni, anaweza kambwaga mwanao hapo chini sakafuni, akashikilia kwanza kiuno, anasema namwaga rasi. Ndivyo ilivyo, ni mapepo, sio yeye. Mmoja alikuwa anahojiwa tu mtandao, mume wake alikuwa anataka labda wamsaidie na nini, anasema mimi siwezi nikaacha singeli, kwa sababu ninapoenda kwenye singeli mimi si kwamba nakusudia hadi kufanya mambo hapana, lakini nikifika tu taanza ni mzuka tu unanijia hapo, sio mzuka, ni mapepo. Ukishafika sehemu ya disco, kumbi zote za disco sio mabaa, ni masinagogi ya ibilisi. Kwa hiyo ukiingia mle shetani yupo. Kwa hiyo uvuvio wake, ile nguvu itakulewesha na utajikuta unafanya kitu ambacho hata ukikusudia. Ndio maana kuna maeneo fulani sio maeneo ya kuingia. Sio kila mahali unaruhusiwa kwenda. Ukienda manake tayari umeshaji expose mwenyewe, umeingia kwa mwenyeji. Kwa hiyo utabidi ufuate. Kama hauna nguvu itabidi umezwe na ile nguvu inayopatikana hapo mahali. Ndio maana hata makanisani tunaambia watu wawalike majirani zao. Pengine mwingine unaweza usiwe na ujasiri wa kumshuhudia au ni mbishi, lakini anapofika katikati ya kusanyiko ibadani, ile nguvu ya Mungu ikimfunika, mapepo akimwachia hata nusu saa, akili zake timamu zinamrudia. Ndio maana huyu ananyosha mkono, jamani, nahitaji kumpokea Yesu. Kwa nini? Kwa sababu lile eneo ulikomleta, nguvu ya Mungu ili imetamalaki. Ile nguvu ya Mungu ikitamalaki, mapepo yanayomshikilia yanakimbia, yanamwachia. Yakimwachia tu huyu ana akili zake timamu zile zilizoibwa zinarejea. Akili ya mtu mzima zikirejea hakatai neema ya wokovu. Wanaokataa kuokoka usifikiri wako huru. Wameshikiliwa na roho za mizimu, wameshikiliwa na madhabahu za ukoo, wameshikiliwa na vitu vingi. Ndio maana Isaya 42:22 anasema ni watu wamewekwa mateka, wamewekwa kwenye mashimo ya kiroho, kwenye magereza ya shetani. Wewe unamwona mtu yuko free, anatembea na kitambi, ana elimu. Hapana, amefungwa. Chukulia picha, ufahamu wake umefungwa mnyororo kwenye kisiki fulani, shingoni mwake amefungwa mnyororo, mikono yake yote amefungwa, miguu yote amefungwa. Anahitaji mtu mwenye nguvu amwambie shetani, mwachie huyu mtu, ndipo aweze kutoka na akili yake. Ndio maana katika Timotheo anasema mtumwa wa Bwana anatakiwa awe na muungwana, awe na lugha ya kuwafaa watu wote, asiyeshindana nao pingana naye, awaombee wale watu wanaoshindana naye, ikiwezekana Bwana awape kutubu na akili zao zipate kuwarejea, ili wapate kutoka katika mitego ya shetani, maana shetani amewatega hata wanatenda mapenzi yake. Kusione mtu yuko huru, hapana. Watu wengi sasa hivi ni wasomi wakubwa, lakini ni mateka wa shetani. Ni wasomi, ni matajiri na vitambi, lakini wamefungwa kwenye magereza ya kiroho. Ukisikia mtu cha pombe, maana yake amekamatwa kwenye mungu wa giza. Ni wale wengine haoi, hana, kama alishaoa ametelekeza familia, lipo lipo tu, lipo lipo, mwisho wa siku unaona anaanza kukota, anatembea hatua tatu mbele, hatua mbili nyuma, hivyo hivyo kidogo kidogo, taratibu. Shetani jinsi anavyozidi kuiba nyota yake, kuiba uwezo wake na akili zake, kila kitu anamteka, huku linabaki kopo. Mwisho sasa amegongwa na gari amekufa, kumbe wamemhamisha kabisa kumpeleka kwenye magereza ya kiroho. Kwa hiyo mwanamke, unapovaa suruali jua ya kwamba upo uchi kabisa, unapunga upepo na ni makufuru mbele za wazazi wako, mbele za baba yako. Ndio maana tumesema hata kesi sasa hivi za wanandoa kufanya matendo wanandoa si watu wa ndugu wa damu, hirimu kufanya ngono zimeongezeka. Hata wazaa baba kufanya ngono na mabinti zake, kesi zimeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume yeye akiona maumbile ya mwanamke kuwa wazi, akili zikimruka, anaweza akasahau kama huyu ni binti yake. Nenda kama gerezani, waliobaka wengi waulize sababu.
Wape checklist, waulize. Akamwambia mimi nilinishinda mavazi tu. Niliona binti amekaa vibaya, nilipomtazama nika roho fulani kanivaa, nikambeba huyo, nikaondoka naye kichakani. Baada ya muda binti alipopiga kelele nikakamatwa, leo niko hapa. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo elewa sana mwanamke, popote pale ulipo, unapovaa suruali, kuvaa tu suruali, tayari wewe uko uchi mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika part 2 tutaangalia Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Biblia inakataza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Na katika somo lililotangulia, lakini hata katika part 2 tutazungumza, tutaangalia suruali kibiblia ni vazi la nani, kwa sababu shetani amefanikisha kuingiza mafundisho potofu kwenye vyuo vya wachungaji, kuwavuruga, kusema kwamba kwa wazungu wenyewe kuvaa suruali wanawake ni desturi, ni mila zao. Kwa hiyo kwa wazungu hakuna suruali wala nini wala nani, vyote ni wanavaa tu wanawake na wanaume. Au fundisho nyingine wewe kwamba hizi suruali za wanawake eti kisa zipu imeangalia upande kinyume na zile suruali nyingine. Hapana, ni kuzimu. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, kuzimu walikaa, shetani anakaa vikao na majeshi yake mara kwa mara. Kwa kwenye majeshi, wenye vikao vyao wana plani, mikakati jinsi ya kuikamata dunia, jinsi ya kuhakikisha dunia nzima inaenda kuzimu. Kwa hiyo wanatumia mbinu nyingi, wanaangalia kwenye Biblia kitu ambacho Mungu amekikataza, wao wanakifanyia promotion, wanakitangaza, wanakihamasisha sana duniani, ili wajinga wengi wafanye hilo jambo, wamkufuru Mungu, wamwasi Mungu. Wakishamwasi Mungu kwa kosa hilo hilo, hawataingia mbinguni. Lengo la kuzimu na shetani na jeshi lake ni kwamba kwa sababu wao wamepoteza nafasi mbinguni, basi wamekuja duniani kama tulivyosoma katika utangulizi kitabu cha Ufunuo 12, anasema wamekuja wenye ghadhabu nyingi. Anachokitaka yeye ni kulipa kisasi kwamba asiende jehanamu peke yake. Ndio maana utaona sasa hivi wanapromote sana vitu ambavyo kwenye Biblia vimepigwa marufuku. Kwa mfano kubeti, sasa hivi radio zote zinazungumza kubeti. Yaani sikiliza michezo, sikiliza vipindi vyote wanaweka kubeti. Tuma 1000 utapata milioni. Nani mwenye simu ambaye hajabeti leo kama ni wa Tanzania au Kenya au Uganda? Kati ya wananchi tu 1,000 wanaosikia tangazo, wangapi hawajajaribu kubeti? Hata kama hujapata kule kubeti tu tayari umeshashiriki. Anajua tayari nimeshapata roho. Sisikie bingo sio tatu mzuka. Vyote adui anajua ni nini. Ni kamali. Kamali ni dhambi kwa mujibu wa Biblia. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 9, asionekane kwenu mtu anayebashiri. Kubeti ni dhambi, kucheza kamali ni dhambi. Leo tazama, serikali nyingi zimesimamia mpaka zimeshindwa, zimeamua kuhalalisha. Lakini haijalishi serikali yako hata kama imehalalisha, bado mbele za Mungu ni dhambi. Ni dhambi. Serikali kama haina hofu ya Mungu itahalalisha hata yasiyohalalishika. Ndio maana katika nchi nyingine sasa kutoa mimba ni halali, ni haki. Yani wanakuhamasisha fanya zinaa, zana unagawiwa bure ili ufanye, alafu ikitokea la kutokea, ukipata hata ujauzito na nini, unaambiwa tena kutoa ni nini? Ni ruksa. Kwa hiyo ni kazi zote za shetani. Kwa hiyo utaona sasa hivi vitu kama haya mapambo yananadiwa sana, tattoo zinanadiwa sana, hizi kacha hizi kwa vijana zinaenea sana. Vyote hivi nini ni kazi za kuzimu. Sijui haya imani potofu zinanadiwa sana, vyama vya kuabudu giza vinanadiwa hadharani kabisa, miziki hii ya matusi. Waulize waimbaji, ukiimba sasa hivi muziki wa maadili kusisitiza watu wafanye kazi, CD yako hawatanunua watu. Imba nyimbo za matusi kwa sababu wanajua watoto wataimba. Kwa mfano nyimbo za matusi ambazo unazisikia sasa hivi, si mtu anaongea kama ananena kwa lugha. Zile ni lugha za kwao, ni mafumbo, ni mtego wa ibilisi. Kwa hizi nyimbo zote, baba mshenzi, mama mshenzi, kuzimu wanajua. Biblia imesema wewe mtoto waheshimu baba yako na mama yako. Ole wake mtoto anayemfiolea baba yake, huyu sawa na muuaji. Sembuse wewe ukamwambia baba yako aliyekuzaa mama mshenzi, baba mshenzi. Tafsiri ya neno mshenzi kaangalia kwenye kamusi. Kwa hiyo tunakufuru na tunatenda dhambi bila kujua. Mwisho wa siku kupitia hii miziki ambayo tunaimba ni matusi. Hii miziki leo naumia sio ni nani nani, hizi miziki ya mapenzi ni matusi. Mtoto mdogo hastahili kuimba.
Si ni mtu mzima? Nani leo mtu mzima anakubali? Kama wewe ni dada, ni mke wa ndoa, unakubali unachokifanya chumbani na mumeo? Ni mwanamke gani anayekubali akasikia mume wake anakitangaza mbele za kijiwe, anatangaza, hey, mwenzenu mke wangu na yupo? Nafikiri wenye hekima hayupo, lakini wale wajinga wapo. Kwa sababu nimeona mwanamume anatembea na mke wake yuko uchi, kamevaa kachupi, alafu yeye watu wanapiga miruzi, yeye ndio anafanyia hivi, yani anaonyesha yes kwamba mimi ndio nina mke kipanga, kumbe ni mjinga. Ni mjinga. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi katika kipindi cha kizazi cha watu waliochanganyikiwa, watu wasio na akili. Dhambi kwao imekuwa ni hekima na hekima imegeuka kuwa upumbavu. Kwa hiyo ukiwa mwenye haki sasa hivi unaonekana wewe ni mjinga tu, mshamba. Ulaya leo ukioa ndoa ya mume na mke wanakuambia wewe ni mshamba. Lakini leo ndoa ya mume na mume, yes, mke na mke ndio ujanja. Dhambi imekuwa ndio halali na uhalali leo inageuka kuwa dhambi. Mabinti leo mwenzao akionekana hana boyfriend wanamuona ni mshamba, wanamuona ni zoba. Lakini wao wakiwa kwenye dhambi ndio wanajiona wajanja. Mwanamume akiwa na mabinti wengi anafanya nao uzinzi, anajisifu kwamba mimi ni kipanga. Yule mwingine hana nani michepuko, anasema huyu domo zege atakuwa na matatizo. Ndivyo dunia kuzimu walivyofanikisha kuleta mapinduzi, kuipindua dunia ikae kimgongo mgongo, ili wanadamu wote wasio na akili wakanaswa kwenye kongo la utumwa, nao wakachomwe moto hata milele. Nikukaribisha sana, subscribe channel yetu. Natamani video yetu isiwe na ndefu sana, zaidi ya nusu saa, ili tupunguze hata matumizi ya MB. Lakini pia nafasi ya kudownload iko free. Lengo sio kutafuta pesa, lengo jumbe hizi ziwafikie watu wengi sana. Kwa unaweza kawa uko na mahali unapata hata wifi bure, unaweza ukadownload video nyingi sana na ukazisikiliza. Lengo kile unachokisikia ambalo ni neno la kweli ukifanyie kazi. Sio lengo, sio kutafuta pesa, sio kutafuta viewers, sio kutafuta likes, hapana. Lakini nakusihi sana like mara nyingi ili na kuzishare kwa marafiki wengi, tena ambao unaona pengine wako katika huo mlengo ambao somo hili linaweza likawasaidia kubadilisha njia zao. Ukifanya hivyo utakuwa umehubiri pamoja nasi, na kuhubiri Injili ni moja kati ya agizo kuu la Yesu Kristo kwa Mkristo yoyote. Kwa hiyo utakuwa umeshiriki kuhubiri pamoja nasi kwa ile siku ya washindi. Naamini Bwana hataisahau huduma yako iliyo njema, maana Biblia inasema ni mizuri kiasi gani miguu yake mtu yule anayeeneza habari njema. Kwa hiyo adui amefanya watu waone wepesi kusambaza, kushare habari za miziki, comedy na upuzi mwingine mwingine, lakini kwa habari ya neno la kweli la Mungu anatia uzito. Mtu anajisikia aibu hata kubeba Biblia kutembea mtaani, lakini kutembea anaangalia video za utupu na nini, magazeti ya udaku, yani anajiona ndio mjanja. Ndivyo hivyo dunia ilivyopinduliwa. Kwa wenye hekima tu, wenye akili tu za rohoni ndio wanaweza wakapita katika kipindi hiki, lakini vinginevyo ukiishi sawa sawa na dunia hii umekwisha, kwa sababu shetani ni kama simba ngurumaye, yuko kila mahali, anatafuta, ana njaa, anatafuta ni yupi ni mjinga asiyeishi sawa sawa na neno la Mungu, asiyempokea Yesu Kristo, ambaye hana ulinzi, apate kummeza, apate kumwangamiza. Haijalishi uko kwenye dini yako. Ndio maana kwenye dini nyingine watu wameambiwa ndoa za mashoga ni ruksa, lakini bado wanafikiri, wanajiona ni Wakristo. Ndio mpango mkakati wa kuzimu ambao shetani anautumia, ni watu wajione ni Wakristo huku anatenda makufuru. Yeye lengo lake, wewe kujiita Mkristo sio shida kwake. Yeye kinachompa shida ni wewe kuingia mbinguni, ndio kinachompa wivu shetani. Kwa hiyo anaweza akakuacha tu ujiite Mkristo au ujiite una jina zuri, jina la kanisa lako, lakini angalau kila mahali apenyeze dhambi mbili, tatu, moja, kwa sababu anajua hizo hizo tu dhambi moja tu, hata kama ni kupiga tu goti mbele ya sanamu uliyodanganywa ni ya Maria peke yake. Hata kama wewe sio mlevi, ni mtu mzuri sana, unasaidia yatima, unasaidia wajane, unatoa sadaka, hautaingia mbinguni, kwa sababu ni kinywa cha Bwana kimenena ya kwamba hakuna apigae goti mbele ya sanamu, hakuna anayevaa sanamu shingoni mwake, hata kama amedanganywa ni ya Yesu, alijiita Mkristo, sio ni mwanachama fulani, anayeingia mbinguni hata mmoja. Na naomba nikusihi sana wewe unayejiita Mkristo, lakini ni Mkristo wa kupiga goti mbele ya sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu, wewe sio Mkristo, ni mpagani uliyedanganywa ya kwamba kuabudu sanamu si dhambi. Wewe bado ni Mkristo. Kumbe Mkristo, Yohana 4:22, ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukiona leo hii watu wanafanya ibada zao, wanawasha mishumaa mchana, mwanga upo, wanawasha mishumaa, hao sio Wakristo. Wanawasha udi, si chetezo na nini.
Leo kasome Ufunuo sura ya 5, manukato. Manukato sasa hivi ni maombi ya watakatifu, sio ubani. Ubani sasa hivi shetani alipoona Mungu ameacha baadhi ya mambo aliyoagiza kama ibada kwake, shetani akayapokea. Kwa hiyo sasa hivi ukiyafanya ujue unamwabudu shetani. Ndio maana kwa waganga wa kienyeji utakosa kukuta mishumaa, utakosa kukuta udi, utakosa kukuta chetezo, ubani. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada kwa mashetani leo hii. Kwa hiyo mwenye akili na utumie akili yako vizuri. Mwenye sikio sikia neno hili ambalo ni ujumbe, moja kati ya jumbe za mwisho zinazoletwa kuonya, kuandaa kanisa lisilo na doa, hila wala mawaa. Mwenye akili na ajisikilize, afanyie kazi. Nikukaribishe ikiwa una ushuhuda unaojenga utakaobadilisha maisha ya Wakristo. Sio story ya kutunga, bali ushuhuda wa maisha yako. Pengine uko katika vifungo mbalimbali, nikukaribishe kupitia comments, na baada ya comments tutapeana mawasiliano nje ya comments. Then popote ulipo, tunajua Bwana hajapungukiwa watu wake. Nina hakika utafunguliwa, utawekwa huru na utaanza sasa kutembea katika njia ya kweli, njia ya uzima ielekeayo Sayuni. Heri mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana na miguu yake inatembea sasa katika ile njia ya uzima, ile njia ielekeayo Sayuni. Zaburi ya 84, anzia kusoma mstari wake wa 3. Bwana kutetee, Bwana kuinue, Bwana kukumbuke ikiwa unafuatilia masomo haya mazuri. Bwana kupe nguvu ya kuweza kuishi sawa sawa na neno lake. Usiwe Mkristo msikiaji tu, bali ukawe Mkristo mtendaji pia. Maana kusikia peke yake halafu kuendelea kuishi maisha yale yale hakutakusaidia siku ya hukumu. Wengi leo wanajifariji, wanaweka na nyimbo sio za sifa, lakini wanatenda makufuru. Wamevaa masurali, unatembea uchi wewe, hata kama kwenye nyimbo zako wimbo wa kuitia simu yako ni wimbo wa kuabudu si Yesu na nini, havitakusaidia. Jambo la msingi, badilika leo. Mwamini Yesu Kristo, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Popote ulipo, yamkini unatamani kumpokea Yesu Kristo, haujui ufanyeje, basi nikukaribishe sana kupitia comments, tupeane mawasiliano popote ulipo. Naamini Bwana atainua watumishi wa kweli, watakuongoza katika kweli yote, watakulea katika wokovu wa kweli, sio wokovu wa bandia, wokovu unaoruhusu mawigi, wokovu si wa Krismasi, wokovu si wa Utatu Mtakatifu, la hasha, wokovu si wa ubatizo wa visima, la hasha, la hasha. Shetani ni mjanja sana, mjanja sana. Kila kanisa linapoinuka naye anainuka kupigana nalo, na linaposhindwa linakuwa mateka wake. Lakini kanuni ya Mungu, hata kama ni kundi dogo la watu watakuwa kwenye kweli, ndio Mungu anawaacha wale waliomuacha. Kasoma Yeremia 12:7, anasema nimeiacha nyumba ya urithi wangu. Kwa anawaacha wanaohalalisha dhambi, walioshindwa na dhambi, ambao wamekuwa mateka wa Ibilisi, anaambatana na wale walio wanayoshika kweli yake, hata kama ni kundi dogo. Ndio maana anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kujipatia ufalme kupitia kundi dogo. Kama alivyomwambia Gideoni kwamba watu hawa ni wengi, Bwana hatimiliki katika wingi, bali mtu aliye tayari kuishika kweli yake, aliye tayari kwenda vitani kwa ajili yake. Bwana kukumbuke, Bwana kuinue, Bwana kutetee. Nikukaribishe sana katika part 2 ya somo hili ambalo tutakuletea ili tuweze kujifunza na hatimaye tuweze kutembea sawa sawa na njia za Bwana. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana. Kama huja subscribe, usikose kusubscribe, lakini share video hii kwa watu wengi wezavyo, masomo haya yapate kuwafikia watu wengi kabla Yesu hajafika au kabla hawajalala mauti, wapate kubadilisha njia zao, maana Bwana anasema hafurahii kifo cha mtu muovu, bali agairi uovu wake, abadilishe njia zake ili Bwana apate kumsamehe. Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo linalokuja. Bwana akubariki. Shalom, shalom.